Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia nikukumbushe usisahau kutu subscribe kwenye hii chaneli ili ukawe wa kwanza kupata habari zetu, kupata mafundisho yetu, nabii mbalimbali ambazo huwa tunazitoa, tabiri mbalimbali ambazo tunazitoa. Basi ukawe wa kwanza kuzipata na Mungu aweze kubariki na kuinua kwa kupitia information au habari ambazo tunazitoa. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 na mwaka ni 2023. Yako mambo ambayo Mungu amesema nami kwa njia ya ndoto ambazo ni ndoto za kinabii, na niko mahali hapa kuweza kukueleza kile ambacho Mungu ameweza kunieleza. Lakini naomba nitoe angalizo moja kwamba sio kila ndoto ni ya kinabii na sio kila unabii huja kwa ndoto. Unabii unakuja kwa njia kuu nne au tatu, lakini mara nyingi ni tatu mpaka nne. Njia ya kwanza, unabii unakuja kwa njia ya ndoto. Njia ya pili, unabii unakuja kwa njia ya maono. Njia ya tatu unakuja kwa njia ya sauti, unasikia kabisa sauti ya Mungu waziwazi. Na njia ya nne ni kwa njia ya mafumbo. Kwa ziko njia nne ambazo Mungu anazipitisha kwa ajili ya kuleta unabii. Lakini sio kila maono unayapata ni unabii. Kuna sifa za unabii katika maono. Kuna sifa za unabii katika ndoto. Kuna sifa za unabii katika mafumbo na kuna sifa za unabii katika sauti. Ndio maana sio kila ndoto ni unabii, na sio kila maono ni unabii, sio kila sauti ni unabii, sio kila mafumbo ni unabii. Ili watu msije mkajikoroga kwamba umelala usiku ukaota ndoto ya aina fulani ukajua huo ni unabii. Hapana, ziko ndoto za kinabii. Na haya nimeongea ni kwa mujibu wa nini? Ni kwa mujibu wa Biblia, kitabu kile cha Hesabu 12 ukianzia mstari wa 6 hadi mstari ule wa 8 pale anazungumzia kwamba pakiwako nabii katikati yenu, mimi Mungu nitaongea naye. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kuwa na ndoto ya kinabii au maono ya kinabii au mafumbo ya kinabii au sauti ya kinabii, sifa ya kwanza lazima kuwe kuna wingi. Nabii ni kama media, ni kama chombo ambacho Mungu anakitumia kuongea na watu wengi. Kwa sifa ya kwanza, ili uweze kujua kwamba ndoto hii ambayo nimeota ni ya kinabii, sifa ya kwanza itakuwa inalenga watu wengi. Kama ni maono ya kinabii, utaona kabisa sifa ya kwanza, maono haya yatakuwa yanalenga watu walio wengi. Kama ni mafumbo ya kinabii au sauti, utaona ni sauti ambayo inalenga watu wengi. Kwa mfano, mimi wakati Mungu napokea prophecy, napokea unabii katika wito wangu, niliambiwa nikusanyie watu wangu. Automatic hiyo sauti ni sauti ya Mungu ambayo ni sauti ya kinabii, kwamba nenda na kutuma uende ukanikusanyie watu wangu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni hiyo. Ziko na sifa zingine nafikiri, kwa sababu leo sio wakati wake, kuna siku nitakufundisha vizuri jinsi ya kuchambua, kujua ndoto ya kinabii, maono, mafumbo na sauti za kinabii huwa zikoje. Kwa hiyo nataka kila mtu afahamu hivyo. Usije tu umekaa mwenyewe huko ukalala usiku ukaota ndoto ambayo inakuhusu wewe mwenyewe ukatuambia huo ni unabii. Au umeota tu ndoto ambazo ni za kawaida ukatuambia huo ni unabii. Au ukapata maono yako ya kawaida ukasema hii ni prophecy. Hapana, prophecy ni tofauti na ndoto zinginezo. Unabii unaokuja kwa njia ya ndoto ni tofauti na ndoto zinginezo. Kwa hiyo naomba moja kwa moja niweze kuingia katika sehemu ya pili ya utangulizi huu kabla sijasema huu unabii. Kwa nini Mungu anaachilia unabii? Kwa nini Mungu anaongea na watu? Anasema palipo na nabii katikati yenu, kwenye huo wingi Mungu anaangalia mwenye karama ya kinabii au nabii. Kwa anaangalia nabii yupo, hayupo? Ah, okay. Mwenye karama ya kinabii. Kwa Mungu anaweza kaongea na nabii pamoja na yule mwenye karama ya kinabii, Mungu anaweza akatumia kuongea. Lakini kwa nini basi Mungu anaongea? Kwa sababu katika hao watu katikati kuna watu wa Mungu. Mungu anapoachilia prophecy mahali, Mungu anapoachilia unabii mahali, au anapomweka nabii mahali, au mwenye karama ya kinabii mahali, Unajua katika hilo eneo kuna watu wa Mungu. Watu wote ni wa Mungu, lakini katika kumtumikia Mungu au katika maisha ambayo tunaishi, kuna watu hawaishi maisha ya kimungu. Kuna watu wao kuiba ni sawasawa, kutukana ni sawasawa, kukashifu ni sawasawa. Kuna watu kuua kuua ndoa ya mwenzake, kuua kazi ya mwenzake, kuua biashara ya mwenzake, kufanya fitna, kufanya unafiki. Kuna watu mambo hayo kwao ni sawa tu. Kuna mtu mwingine kufanya husda ni sawa tu, kufanya wivu ni sawa tu. Mwingine kuwa mchawi kwake ni sawa tu. Hayo sio maisha ya kimungu. Maisha ya kimungu yapo katika utakatifu. Kwa hiyo tunaweza kabisa tumekaa mahali hivi watu wengi, katikati ya hao watu pakawa na watu wa Mungu wapo ambao wako underground, wako chini. Mungu ili aongee nao hao watu, Mungu atatuma unabii au atatuma nabii aende akazungumze naye. Kwa hiyo lengo ni Mungu anataka kuongea na watu wake. Sasa Mungu anaweza kaongea na watu wake walioko sehemu yoyote bila kujali dhehebu, bila kujali dini, bila kujali kabila wala taifa wala nchi. Anaweza kuongea na watu wake walioko sehemu yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hana kabila. Mungu hana kabila. Mungu sio Mmeru, Mungu sio Mchaga, Mungu sio Mmasai, Mungu sio Mzigua, Mungu sio Mkuria, Mungu sio Mpare, Mungu sio Mfipa, Mungu sio Msambaa. Mungu hana kabila. Na kwa sababu Mungu hana kabila, ukae ukijua pia Mungu pia hana dini. Narudia tena, hakuna dini ya Mungu. Mungu hana dini, ila ameruhusu dini ziwepo. Mungu hana kabila, ila ameruhusu makabila yawepo. Mungu hana utaifa. Taifa hili la kwangu, yote ni ya kwake, ila ameruhusu taifa uwepo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hana hivyo vitu kabisa. Ndio maana anaweza akaongea na kundi la watu wowote. Bwana asifiwe sana. Na hii naweza nikusaidie kwa mfano mdogo sana, mdogo sana. Hebu nichukue mfano wangu mimi binafsi. Labda mimi Mungu amenibariki kupata fedha, labda shilingi 100,000 au 1,000,000. Jambo la kwanza ambalo nitalifanya, ile 100,000 nitaipeleka kwenye familia yangu, kwa maana labda kwa mke wangu na watoto, au labda na pale kwetu pale nyumbani kwa baba yangu na mama yangu, au labda kwa ndugu zangu wale, umeona? Au labda kwa kanisa langu la huduma ya Kristo nitapeleka huko. Huo ni mfano. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi familia yangu ni hii. Kwa hiyo nitaanza na familia yangu. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Mungu anaanza hivi. Mungu anaweza akainyesha mvua, wabaya wakanyeshwa mvua na wale wema wakapata mvua. Mungu anaweza akaachilia mvua hapa, hiyo mvua ikaonyeshea Waislamu pamoja na Wakristo wote wakapata mvua ya Mungu. Mungu anaweza akaachilia neema ya kupata udongo wenye rutuba nzuri. Ule udongo unakuwa juu, unakuwa chini ya Wakristo na Waislamu. Angalikuwa Mungu ni Mungu wa Wakristo peke yake, angenyeshea mvua wa Kristo peke yake. Angalikuwa Mungu ni Mungu wa Waislamu, yani dini ya Mungu ni Waislamu peke yao, basi Mungu angenyeshea mvua waliokuwa Waislamu peke yao. Wakristo tungeungua na jua. Au kama dini ya Mungu ni Ukristo, basi Wakristo tungenyeshewa mvua peke yetu, Waislamu wangeungua na mvua. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu anajua na watu wangu wanaonitumikia katika Ukristo, na watu wangu wanaonitumikia katika Uislamu, na watu wangu ambao wanatumikia katika taifa, sio Wakristo, sio Waislamu, lakini wapo kwenye taifa wanatumikia. Kwa Mungu akinyesha mvua, ananyeshea watu wake wote bila kujali hao watu wako wapi. Narudia tena, Mungu akitaka kubariki watu, atabariki watu wake wote bila kujali wako mazingira gani. Na ndio maana prophecy inakuja, unabii unakuja ili kuwaweka wale watu wa Mungu aware, kuwaweka katika utayari wa baraka zake na mafanikio yake kwa hao watu wake. Kwa kama watu wa Mungu hawa wapo katika dini ya Kiislamu, Mungu anatoa prophecy. Wale wa dini ya Kiislamu watajua hapa ni Mungu amesema, Tujiweke tayari kupokea baraka zetu. Kama wako katika Ukristo, watakaa katika utayari kupokea kupokea ile baraka ya Mungu katika pale waliko. Kwa hiyo Mungu hafungwi na mazingira. That's why Mungu hana dini. Tuongee ukweli, tusifichane, ukweli wa Mungu kabisa. Ukristo, dini maana yake ni njia, na sisi hii njia imeletwa na Yesu. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Kwa kama nikisema dini yangu mimi ni Mkristo, dini yangu mimi ni Yesu. Yesu ndio kaleta hii kitu, akasema hivi ufalme wa mbinguni umekuja wapi? Duniani. Ukienda kwa Waislamu, aliyeleta dini ya Uislamu ni Muhammad, tukubali tukatae, ni yeye. Kama ni malaika alimtokea yeye, sio wewe, yeye akakuletea. Hakuna kitu ambacho kinaanza chenyewe. Hata kama ni Mungu ndio amesema, basi ni Mungu kamtumia huyo mtu kuleta hiyo dini. Mungu akamtumia Yesu kuleta Ukristo. Kama leo hii hapa Mungu amenitumia mimi kuanzisha huduma ya Kristo. Naelewa vizuri. Kwa yote haya yako mikononi mwa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu amenitumia mimi kuanzisha huduma, lakini Mungu ni wa watu wake walioko ndani ya hiyo huduma. Ndio maana nasema hivi, Mungu hana dini, ila ameruhusu tu na dini. Mungu hana taifa, wote ni wa kwake, lakini ameruhusu tu na mataifa. Yaani sisi wote ni wa Mungu. Yaani ni sawa na baba mwenye familia yake. Mungu ana watu wazuri na wabaya, ni wa kwake. Sawa sawa na baba, una watoto wako watatu au wanne, mmoja mzuri, mmoja mkorofi, ni wa kwako tu, ni wako tu, ni wako tu. Hata huyu mkorofi hutaki afe. That's why muda mwingine unampa chakula ili ale, ili asije akafa. Mungu anapotoa unabii, unakwenda kwa watu wake kwa mazingira yote. Sasa naomba niingie katika prophecy, katika unabii ambao Mungu amenisemesha usiku wa kuamkia leo. Naomba nizungumze na naomba tu unisikilize vizuri, na hii ndoto nitaitafsiri yaani kikawaida, sitatumia Biblia. Nitatafsiri kwa namna ya kawaida na kila mmoja utanielewa. Huu unabii unahusu Waislamu wa dhehebu la Ansari Sunna. Utanisamehe kwa ajili ya matamshi yangu, labda nakosea, basi utanisahihisha tu vizuri. Utaniandikia tu hapo chini kama nimekosea tamshi, utaniandikia hapo chini ili unisahihishe. Sababu mimi kweli mimi sio Muislamu, kwa hiyo wakati mwingine naweza nikawa nakosea kutamka. Kwa hiyo usinihukumu kwa kukosea kutamka kwa sababu sijui. Lakini Mungu amenipa huo nabii kwa ajili ya hawa Waislamu wa dhehebu la Ansari Sunna au Answari Sunna hao. Mungu amenionyesha niko hapa Arusha, maeneo ya pale wanaita Sabena. Hapa Arusha kuna sehemu inaitwa Sabena. Maeneo ya pale Sabena pana duka moja ambalo duka nilipata hapo nguo, suruali na shati nzuri nikavaa, nikawa nimekaa mahali namsubiria mtu mwenye duka aje nimpe pesa yake. Lakini mbele ya yale maduka kuna duka la ndugu mmoja ambaye sasa yeye ndio huyo ni ndugu mmoja mtu mzima tu, baba mtu mzima tu, ambaye sasa yeye ni Muislamu wa dhehebu hilo ambalo linaitwa Ansari Sunna, au ambao wanavaa suruali fupi hao, au ambao huwa wanavaa suruali fupi. Kwa hiyo nikaona yule ndugu amekuja akawa ananichukia sana. Na wakati ule ulikuwa ni muda kama wa jioni jioni hivi, saa mbili mbili hivi, saa moja moja, saa tatu tatu hivi, yani kipindi hicho yani. Akawa anakuja anataka kunipiga hivi labda, yani kunifanyia mabaya hivi. Kwa hiyo mimi nikawa tumetumia namna ya kumkwepa tu, ya kutengeneza distance. Kwa hiyo baada ya pale nikaona pembeni pana bomba la maji. Na wakati nimekaa pale nikataka kunawa mikono, sababu mikono ilikuwa ni kama dusty au unasema nini, vumbi vumbi. Mikono ina vumbi katika sehemu za vidole kuna vumbi. Kwa hiyo kuwa niende pale kwenye maji yale nifungue, alafu naye mikono, alafu niondoke. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ikawa imeishia pale. Sehemu ya pili nikaona sasa ni katika hali saa ya mchana, kuna mwanga tu vizuri kama hivi.
Na mwanga tu vizuri. Nikamwona yule ndugu mahali mimi nikawa nimeingia katika mahali fulani, katika choo fulani hivi ambacho kile choo kilikuwa kina matengenezo, kilikuwa kinakuwa tiles chini pamoja na ukutani, na paka kuna sehemu pakawa pamekosewa kutengenezwa sehemu ile ya ventilation, vile vidirisha vidogo vile, nikawa nimekosea. Kwa hiyo nikawa nasahihisha kwamba hapa mmekosea, mmeweka vibaya hapa. Lakini pia baada pale nikamwona tena yule ndugu amekuja pale. Amekuja pale nikafanya namna ya mimi na yeye tuelewane, mimi na yeye tuweke tofauti pembeni. Kwa baada ya pale nikaona tumetoka nje vizuri, nikamwambia yule ndugu hebu tuweke hebu mimi naweka Ukristo wangu pembeni na wewe hebu weka pembeni. Alafu nikamuuliza mimi na wewe tunabaki kuwa nani au ni wakina nani? Akasema tunabaki kuwa watu au watu, na sisi watu tunakuwa nani kama tunaongea vizuri hivi? Akasema tunakuwa ndugu. Nikamwambia hivi, kwani tukiongea katika huu utu kuna ubaya wowote? Akaniambia hakuna ubaya wowote. Basi katika kuongea vile yule ndugu akawa amenikubali kidogo sana, yani akawa amenielewa kidogo mno, kidogo sana. Lakini sasa sehemu ya tatu ikaja sasa, nikaona ndugu ameniingiza katika ule msikiti wao, lakini kwa nyuma, yani imeingia kwa nyuma, ingawa kuna barabara iko mbele kwenye maono, iko mbele ambako naingia tu hapo, lakini yeye akaamua nipitishie kwa huku nyuma ili niyajue mengi. Kwa hiyo wakati ndio nimefika katika ule msikiti pale, yule ndugu akawa hayupo sasa. Nikawa nasikia ndani yangu kwenye ulimwengu wa roho, yule ndugu sasa ananiongoza akiniambia hapa ni hiki, hapa ni hiki. Kwa hiyo akaniambia, nikaingia ndani ya ule msikiti nikaona kuna ofisi. Ile sauti akaniambia, hii ni ofisi ya shehe mkuu, hii ni ofisi labda ya huyu, hii ni ya mwenyekiti, hii ni ya hiki. Akawa anaonyesha, akaniambia na hata pia wewe ambaye ni mgeni hata ukija huku utakaa kwenye ofisi hii, na pale ndio mahali ambako tunasalia, na pale ndio reception. Akawa ananionyesha, lakini hayuko, ila ni spirit, roho ananiongoza, ila kwa sauti yake, sauti ya yule bwana. Lakini wakati ananiongoza ananiambia hapa ni ofisi, mimi nikaangalia chini, nikaona chini kuna maji. Kuna maji yako katika usawa kama futi 1.5, futi 2. Maji yamekaa pale. Futi 1.5, 1.5 to mpaka futi 2 ya maji, yani kina cha maji ndani kule. Maji yamejaa kule ndani kote. Kwa zile ofisi ambazo ananionyesha na kwenyewe pia kuna maji. Ingawa kwenye zile ofisi sikuingia, lakini na kwenyewe pia naona maji yako kule. Kwenye ile corridor pale naona maji. Kule ambako ndio wanasalia kuna maji. Kuna chumba ambacho akaniambia hiki chumba hapa hata ukija mgeni atakaa hapa. Nikaona kile chumba kina godoro nzuri safi jeupe. Lakini tatizo lipo kwenye maji na yenyewe limeshafyonza maji karibia nusu nzima. Kwa hiyo nikaona kuna maji, alafu yale maji kwenye kingo zake kuna kama weusi. Lakini pia kule ndani ya ile hekalu ya ule msikiti kuna kama kagizagiza fulani hivi, kagizagiza fulani hivi. Yaani kuna nuru lakini yaani kuna kama kagizagiza hivi. Basi baada ya hapo nikamwambia basi hebu niende wapi toilet, niende chooni. Akaniambia enda pale reception alafu atakuonyesha toilet iko wapi. Nikaenda pale reception. Akaniambia toilet unapanda ngazi na iko juu, yani choo kipo gorofani. Ndio nikajua kwamba kumbe pale pia kuna nini? Kuna gorofa, nilikuwa sijui. Lakini choo kipo wapi? Gorofani. Lakini pale pale katika maono upande ule wa kulia palikuwa kuna kile choo ambacho tulikuwa tunakijenga. Kwenye maono nikaona kile choo ambacho tulikuwa tunakitengeneza vizuri kipo upande wa kulia. Lakini pale nikaambiwa choo kiko wapi? Kiko juu gorofani. Kwa wakati nataka sasa kwenda pale, wale vijana ambao wako pale reception nikaona wananiambia kipo juu, lakini kuangalia mbele yangu pia nikaona mlango ule ambao ni gate sasa la kuingilia pale hivi uko ndani. Nikasema sasa mbona huyu ndugu amenianzia kule uani? Nikasema anyway, hamna shida, lakini ngoja tu Ngoja nipande. Vile nataka kupanda, kumbe wale vijana walikuwa hawapendi na hawakupenda kabisa, wanasema huyu ni kafiri. Wakaanza kusema na maneno mengine ambayo hayako mazuri kwa sauti kubwa. Yaani kama ulikuwa ni mtego wa mimi niingie kule juu alafu wanimalizie kule kule. Kwa niliposhtuka tu nikaona hapana, si tena, nikaamua kutoka nje niondoke. Kwa wakati natoka sasa nje hivi, sababu gate kabisa naona liko pale mbele, ndo nikashtukia hapo wakati ndo natoka sasa. Kabla sijatafsiri ndoto, nataka niseme hii ni ndoto ya kinabii, kwa sababu ni ndoto inayohusu watu. Baadaye nitakwambia. Kwa hiyo waweza kupokea hiki ambacho nakwenda kukiongea hapa, lakini pia ukiona kifai, acha. Kiache tu, kiache. Kiache tu kabisa. Huna haja ya kukejeli, huna haja ya kukashifu, huna haja ya kutukana, huna haja. Umeona kifai, leave it, acha. Hakuna dini ambayo inafundisha watu kutukana, hakuna. Hakuna dhehebu ambalo linaruhusu watu kutukana. Ukiona Muislamu anatukana, dini yake haijamwambia atukane, huyo hayuko ndani ya Uislamu, hayupo. Ukiona Mkristo anatukana, huyo sio Mkristo. Ndio wale tunasema kwamba katika Wakristo ambao hawamtumikii Mungu, ndio hao sasa ambao wanatukana watu. Kwa hiyo si maadili kutukanana. Umeona akifai, achana nacho, achana nacho. Sasa naomba hii ndoto ni tafsiri kuanzia pale naingia kwenye msikiti, kwa sababu pale ndio panahusu watu. Unabii ndio uko pale, huku nyuma ni maisha personal. Nimehadisia hivyo ili anayesikia kule ambako nimehadisia aweze kuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea. Lakini naomba tunitafsiri kuanzia hapa ambako ndo naingia kwenye msikiti uwani, nianzie hapo. Sababu pale ndio unabii upo na pale ndio panahusu watu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Na pia naomba nisitumie Biblia kutafsiri, kwa sababu ni unabii ambao unahusu Wakristo kwa Waislamu, na ili kutengeneza namna nzuri kwenye hayo hayo maono imesema tumia utu, kwamba katika kueleweshana, kutengeneza kuheshimiana, tumia utu. Kwa mimi naomba nitafsiri kwa kutumia utu, nisitumie Biblia, nitumie utu, mazingira ya kawaida ambayo kila mtu tunaishi. Yaani nifungue hizi bracket kwa maisha tunayoishi kabisa. Tafsiri ya msikiti maana yake ni mahali pa ibada. Tafsiri ya vile vyumba maana yake zile ni ofisi au ni nafasi ambazo Mungu ameziweka ndani ya hawa, ndani ya wenzetu au ndani ya rafiki zangu hawa Ansar Sunna, nafasi ambazo Mungu amezitengeneza katika lile dhehebu. Kwa hiyo kuna nafasi ambazo Mungu ametengeneza kule. Ukiona ule msikiti kwamba una gorofa, gorofa kimwili kabisa, kimwili kabisa, kimwili bila Biblia. Gorofa maana yake ni mahali pa juu, mahali pa juu. Kwa hiyo mahali pa juu kwa tafsiri tu ya kawaida sana, wale wanaokaa juu mara nyingi huwa wanakuwa ni viongozi. Hata ukiangalia katika hata mikutano ya serikali, wanaokaa mbele ambao watu wanawaona zaidi wanakuwa ni viongozi. Kwa hiyo ukitafsiri pale, manake kuna uongozi wa juu alafu na uongozi wa chini. Kwa hiyo huu unabii unahusu viongozi wa juu na viongozi wa chini. Nikaona kwamba msikitini kule kuna maji yameingia. Sasa maji hayatakiwi kukaa kwenye mahali ambapo watu wana, maji hayatakiwi kukaa kanisani au msikitini, yanatakiwa yakae kwenye matenki au kwenye chupa za maji au yakae baharini au mtoni au bwawani, yakae huko, lakini yamekaa mahali ambako siko. Yale maji yanakuja kufanya nini? Au maji yakikaa pale yanasababisha nini? Angalia, maji yakikaa sehemu ambayo si ya kwake, kama ni sehemu ya chuma itatengeneza rasti, kutu.
Yatakula kile chuma, yatagomoa kile chuma, kitagomoka. Kama ni ukuta, ule ukuta utamong'onyoka. Yaani maji yakikaa mahali ambako siko yanaleta uharibifu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba katika uongozi wa chini kuna maji yameingia. Yale maji yanafanya nini? Yamekwenda kuharibu. Yamekwenda kuharibu. Kuharibu nini? Kuharibu sala. Kuharibu nini? Kuharibu taratibu wa kimungu mliokuwa nao. Kuharibu nini? Kuharibu mipango ya kimungu ambayo ilikuwa huko. Kwa hiyo yale maji kazi yake ni kuja kuharibu. Kumbuka, usisahau, unabii unapokuja unalenga watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu ambao mko nao katikati, na hao ndio Mungu ambao anasema nao kwamba angalia, kuna maji yameingia, kuna maji yameingia. Lakini pia kule nikaona kuna godoro, kuna godoro zuri tu jeupe safi, lakini na yenyewe limeingia maji. Tafsiri ya godoro kwa kawaida kabisa, kawaida kabisa, godoro ni maalum kwa ajili ya kukalia au kulala, kukaa na kulala. Kukalia godoro na kulala maana yake nini? Ni kupata pumziko, kupumzika. Maana yake ni kupumzika. Kupumzika kunaleta nini? Kunaleta utulivu. Mtu aliyepumzika ametulia. Au mimi nimekaa hapa kwenye kiti ambacho kina sponji chini, maana yake nimekaa nimetulia. Huu utulivu ni nini ambacho unaleta? Unaleta amani. Kwa kumbe tafsiri ya godoro kwa lugha ya kawaida kabisa ni amani. Sasa ile amani imeingia maji, imeingia uharibifu. Baada ya pale nikaona sana naulizia, nikataka kwenda kuona chooni. Ile bwana akaniambia choo kipo juu. Twende katika hali ya kawaida sana sana. Pale kwako wewe umejenga choo. Kile choo ni cha nini? Kile choo ni cha nini? Kile choo ni kwa ajili ya kwenda kutupa waste product, takataka zako za mwili, kwenda kuziacha pale. Zinaitwa haja kubwa na haja ndogo, uchafu mkubwa na uchafu mdogo. Kazi yake ni kwenda kuhifadhi pale, kuhifadhi uchafu pale, ili baadaye uje uchukuliwe uende ukatupwe mbali huko. Bwana asifiwe sana. Kwa tafsiri ya choo maana yake ni mahali pa kuhifadhi takataka, kuhifadhi uchafu wa kibinadamu. Okay, ule uchafu ukoje? Mtu anapokula chakula kikisha kutumiwa ndio kinatoka, alafu kinawekwa wapi? Chooni. Ukitafsiri pale, maana yake hivi, kuna mambo ambayo yalikwisha kutumiwa miaka ya nyuma au zamani. Sasa leo hii hayana kazi tena, hayasaidii tena, yamewekwa chooni. Lakini choo chenyewe kimewekwa wapi? Kimewekwa gorofani. Nimewaambia gorofa maana yake ni nini? Ni uongozi wa juu. Kwa katika uongozi wa juu kuna mambo ambayo mlikwisha, mambo ambayo yalikwisha kupitwa zamani. Nyinyi uongozi wa juu mmeyachukua, mnataka kuyafanya. Inawezekana labda ni taratibu za ibada labda za kizamani. Mungu anataka kuwapa utaratibu mwingine labda wa kiibada, wa kimungu kabisa, ambao hauna mashaka, hauna dosari, hauna tatizo lolote kwenu. Lakini kwa sababu tayari bado mna taratibu zile za kizamani, basi zinaleta nini? Uharibifu. Kwa nini choo kipo juu? Kwa katika uongozi wa juu Mungu ameonyesha kwamba kuna shida. Mmeweka choo juu, choo hakitakiwi kikae juu, choo kinakaa chini. Kwa hiyo kuna mfumo ambao wa uongozi wa juu umeutengeneza ambao baadaye utawaletea shida au unaleta shida. Jamani, naongea hapa, mimi sio Muislamu kabisa. Hata mlango wa msikiti siujui, hata uongozi wao siujui. Lakini kwa nini Mungu amenionyesha? Ujue kuna kusudi ambalo Mungu anataka alipitishe kwenu. Ndio maana Mungu akanifunulia haya. Mimi ni Mkristo jamani, mimi ni Mkristo. Labda mngesema hivi, huyu Ana maslahi huku. Sina maslahi yoyote. Ni Mungu amenionyesha kwamba kuna shida katika uongozi wa juu na uongozi wa chini. Kuna tatizo, maji yameingia. Kwa watu watakiwa waondoe maji. Maji ambayo yapo, maji ambayo yameingia ndani ya msikiti, nini yanafanya? Yanaondoa makao. Sababu watu walikuwa kule ndani, nikaona kabisa watu hawana utulivu. Maji yakiingia mahali ambako sio pake, cha kwanza vile ambavyo vilikuwa vinakaa pale vitaondoka. Maji yanaondoa makao. Kwa hiyo katika dhehebu la Waislamu Ansari Sunna, watu wengi sana watahama hilo dhehebu, wataondoka kwa sababu ndani hakuna amani, ndani hakuna utulivu. Okay, niweke hivi vizuri. Shetani ameleta utaratibu ambao utakwenda kuondoa watu ndani ya hilo dhehebu, wataondoka. Mtu ataingia leo hii, atakaa, ataona hapati makao, hapati amani, au anapata bugza. Kwa hiyo ile itamfanya aondoke. Kwa nini? Maji. Yale maji na nini? Kwenye zile kingo za yale maji kuna weusi. Tafsiri ya weusi ni nini? Au tafsiri ya ile giza giza ambalo niliona. Giza maana yake ni kutokufahamu. Lugha ya kawaida sana, sintofahamu. Kwa mfano nichukulie, kwa mfano mmoja, nikifunga macho hivi hakuna kitu naona, ni giza. Hii kalamu nikiweka hapa mbele hivi, mimi sioni, kwamba sifahamu kama mbele yangu kuna kalamu, ila nikifungua macho hivi ninaona kwamba hapa pana kalamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwanga. Kwa hiyo kuna hali ya sintofahamu kidogo, sio sana, kwa sababu lile giza ni kidogo sana. Kuna hali ya watu kutokumjua Mungu sawasawa. Ile hali ya kutokumjua Mungu sawasawa ndiyo itachangia kuondoa makao ya watu. Na huyo Mungu kumjulia wapi sawasawa? Katika utu, katika utu, ubinadamu, utu. Katika utu ndicho Mungu ambacho amenifunulia. Jamani, mimi siko huko. Mimi yani sio mtu wa dini hiyo, lakini kwa nini Mungu amenionyesha? Maana yake kuna watu wa Mungu huko. Kuna watu wa Mungu huko. Sitaki kusema kama ni wachache au ni wengi au sijui ni, sitaki kujua kiasi. Kwa nini Mungu amenisemesha? Kwa sababu kuna watu wa Mungu wapo huko. Na nilisema hivi, kujua kama mtu ni mtu wa Mungu, Mungu ni mwema, Mungu hafanyi mabaya. Kuna watu wa Mungu wapo duniani ambao hao wanafanya mema ya Mungu. Kuna watu wanafanya mambo mema ya Mungu ambayo ni ya utu. Mtu wa Mungu hawezi kumuua mtu mwenzake. Mtu wa Mungu hawezi kumfanyia mwenzake fitina. Mtu wa Mungu hawezi kumuua mwenzake, hawezi kumtukana mwenzake. Yaani hiyo ni bila udhehebu, hiyo bila uimani. Mtu wa Mungu ni yule ambaye anafanya mambo mema bila kujali mazingira yake, yuko wapi, bila kujali ni Mkristo ama ni Muislamu. As long anafanya mambo mema, huyo ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi Mungu amenionyesha. Anyway, hata mimi hapa nilipo, ili unipime mimi kama mimi ni mtu wa Mungu, angalia matendo yangu, nasema wazi. Angalia matendo yangu, ndio utajua mimi ni mtu wa Mungu ama si wa Mungu. Niangalie mimi kama kuna mtu namtukana mimi, kama kuna mtu namkashifu, kama kuna mtu namfanyia fitna, namfanyia unafiki, nitazame. Kama kuna mtu namfanyia ubaya, nitazame. Okay, hata kama labda kuna mtu namfanyia ubaya, niangalie basi kama natubu, kama naenda naomba msamaha, bana nimekosea, naomba unisamehe, yaishe. Kama nafanya hivyo, mimi mtu wa Mungu. Sababu wanadamu kuna kukosea, lakini yule ambaye anakosea alafu haombi msamaha, ule utu wa Mungu hapo kwake haupo. Sababu mtu wa Mungu hafanyi mabaya, na ikitokea amefanya mabaya kwa kujua au kuto kujua, ataomba msamaha ili watu waendelee kuishi vizuri. Huo ndio utu wa Mungu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ambaye wewe ambaye ni Muislamu, wataka mimi Mimi unipime, usiniongelee labda kwa sababu labda unanichukia. Hapana. Nitazame maisha yangu jinsi ninavyoishi. Tazama ninavyoishi. Ndio utasema kama huyu ni mtu wa Mungu ama si wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wa Mungu ambao wapo katika Uislamu, dhehebu la Ansari Sunna. Wako huko, wako watu wa Mungu wako huko, na Mungu ananiambia kuhusu hao watu kwamba Mungu anataka apitishe makusudio yake kwenu, lakini kuna maji ndani. Okay, mimi nikitafsiri hayo maji kibibilia nitakwambia kuna roho imeingia. Maana yake kwenye Biblia, sisi ambao ni watu wa Biblia, kitabu cha Mwanzo 1 pale mstari wa kwanza mpaka na 3 nasema hivi, nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikawa juu ya uso wa maji. Kwa hiyo roho ya Mungu inakaa kwenye maji. Roho ya shetani pia inaweza kukaa kwenye maji. Na ili ujue kama kuna roho ya shetani kwenye maji, utaona kuna giza juu ya yale maji. Kwa hiyo nikitafsiri kibibilia nasema hivi, kuna roho wa giza amevamia dhehebu lenu. Shetani amevamia dhehebu lenu, au ana mpango wa kuvamia. Aidha ameshavamia au anakwenda kuvamia. Kwa hiyo Mungu ananiambia waambie hawa Ansari Sunna, waambie hawa kwamba Ibilisi anataka kuvamia na Mungu anataka kupitisha makusudi yake kwenu, lakini waambie hawa wanavamiwa muda si mrefu au wameshavamiwa. Sababu mimi sijui. Mimi niko zangu kwa Arusha, niko huko huduma ya Kristo, sijui. Lakini Mungu ananiambia ambia hawa watu. Kwa nini Mungu ananiambia niwaambie? Kwa sababu katikati yenu kuna watu wa Mungu. Wako watu wa Mungu. Katika uongozi kuna watu wa Mungu. Katika uongozi wa juu na wa chini kuna watu wa Mungu wapo. Kwa hiyo Mungu ananiambia waambie hawa watu, ambia hawa kwamba kuna roho imeingia hapo. Hiyo roho imeingilia wapi? Ndio kule mwanzo ambako umeona kuna maduka yale ambako mimi nilinunua nguo, na mwingine yeye ambaye yuko duka la mbele kule akawa amekuja na chuki. Kuna mtu mmoja ametembeza chuki juu ya wasiokuwa wa dhehebu lake. Amesambaza chuki kwa kupitia mafundisho, amefundishwa kuchukia. Lakini pia angalia pale reception, wale watu pale wakanifanyia hila. Umeona? Maana yake nini? Mungu anaweka wazi kabisa mambo, yani wazi kabisa kwamba watu ambao mmewaweka mbele, yani viongozi wa juu na wa chini, kuna watu mmewaweka mbele. Wale mlioweka mbele ndio wanawaharibieni, badilisheni. Kuna watu mmeweka mbele labda kwenye mihadhara mitaani, kwenye jamii huku, au labda pakiwa na wito labda kule Ikulu, serikalini, labda wale ambao mnawaweka mbele, wale wao ndio wanaoletea shida, wanafanya fitna, wanafanya hila. Wale ambao mmeweka mbele. Reception, mapokezi maana yake ni mahali pa mbele ya ofisi au mbele ya nyumba. Kwa wale waliokaa pale mbele reception, wale ndio wanafanya hila, ndio wanatengeneza, wanajenga uchonganishi baina ya hawa na hawa. Kwa hiyo kwa ule uchonganishi ndio unaingiza yale maji. Maji nawaambia ni roho. Roho gani? Wa Mungu au wa shetani? Ni roho wa Ibilisi, sababu katika yale maji kingo zake zina weusi. Sasa ukiona weusi tayari hizo ni nguvu za giza. Yaani sintofahamu, nguvu za giza ambazo nguvu za giza ni ujinga, yani kutokuwa na ufahamu. Tunasema ni ignorance, ujinga, kutokuwa na ufahamu. Kwa hiyo Ibilisi anataka kushambulia dhehebu lenu katika ujinga, katika kutokufahamu. Kwa hiyo mtajikuta tu watu wanafanya vitu ambavyo ni hamwezi kuamini. Watu wanafanya vitu ambavyo ni vya hovyo na hamwezi kuamini kama hivi ni hawa kweli, ni hawa kweli. Na afu baada ya pale watu wataanza kukana dhehebu lenu, watalikana, wataondoka moja mmoja moja mmoja na kupotea wote. Mimi ni mjumbe wa Bwana. Nabii hauawi.
Jumbe hauawi. Mimi Mungu ameniambia niwaambie. Sijui Mungu ana mpango gani katika dhehebu lenu. Mimi sijui. I don't know, sifahamu. Lakini najua kama Mungu akisema ambia hawa watu hivi, maana yake kuna kusudi la Mungu anataka lipitishe kwa watu wake walioko hapo. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikiongezee hapa nje ya haya nje ya huu nabii, Wakristo wote kwa Waislamu wote, watu wa Mungu wote, huu ndio wakati wa Mungu kuliweka taifa mikononi mwake. Taifa hili la Tanzania limekaa nje ya mkono wa Mungu kwa muda mrefu. Ndio maana tumekuwa hatuna mafanikio. Huu ndio wakati wa Mungu, wa taifa kukaa mkononi mwa Mungu. Taifa linakaaje mkononi mwa Mungu? Linakaa kwa watu wa Mungu. Maana yake lazima katika viongozi au katika uongozi watakaa watumishi wa Mungu, aidha ni mashehe ambao ni watu wa Mungu, au maaskofu au wachungaji ambao ni watu wa Mungu, au ni maostazi ambao ni watu wa Mungu. Yaani watu wa Mungu. Sikiliza, Mungu hawezi kulibariki taifa lake kama halipo katika mkono wake. Mikono ya Mungu ndio hawa watu wa Mungu walioko wapi duniani. Tanzania hii tumeiombea sana, tumesali sana, tumefunga mno sana. Mungu amesikia maombi yetu, amesikia majibu yetu. Hata ile ishu ya juzi hapa ya bandari, ishu sio bandari, ule ni mlango umefunguliwa tu hivi ili sasa watu wa Mungu waingie sasa, Waislamu waingie huko, Wakristo tuingie wote huko, ili ni kufanya taifa likae mkononi mwa Mungu. Ule ni mlango tu pale, ishu sio bandari, ishu ni utawala wa taifa, unatakiwa urudi mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa huwezi jua Mungu kaona nini kwa ANSWAR SUNNAH kwamba hawa taifa linapokaa katika mkono wa Mungu, hawa watakuwa wana nafasi gani kwenye taifa. Kwa Mungu anaagiza waambie waondoe kitu, wabadilishe watu ambao wako mbele, wale ndio wataharibu. Kama kuna baraka ambayo Mungu amepanga katika hayo mabadiliko, hawa wataharibu, alafu watasababisha ile dhehebu kudhoofika au kufutika. Bwana asifiwe sana. Na kitu gani ambacho kitafanya taifa hili likae sawasawa kimungu? Ni utu. Yaani Wakristo kwa Waislamu, nini ambacho kitawaunganisha? Ni utu, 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 utu wa mwanadamu, utu. Na mimi nasema ukweli bila kupepesa macho, naongea ukweli ulionyooka kuanzia miaka ya nyuma mpaka leo hii. Angalia watumishi wa Mungu kwa ngazi ya waskofu au uchungaji au ustazi wale ambao viongozi wa dini ya Kiislamu, angalia wangapi wamekaa kwenye uongozi. Utagundua katika 100% labda 3% tu au 2 au 1, wote wale wengine wote wale utaona hawatokani na uongozi wa kidini au wa kidhehebu, hawako huko. Juzi tu hapo kina marehemu Mama Lwakatare ndio ameingia pale. Juzi hapa Askofu Gwajima ndio naye ndio ameingia. Yaani ndogo sana. Sasa taifa haliwezi kuwa na maendeleo kama katika utawala watu wa Mungu hawapo. Kwa sababu wakati huu sasa ndio wakati wa taifa kukaa mkononi mwa Mungu. Lakini wakati huu tukiuchezea tu, kuja tena kupata huu wakati ni miaka 60 nyingine mbele au 50 mbele kule. Ni miaka mingine mbele kule. Huu wakati vyama vyote vitakaa chini ya mkono wa Mungu, chini ya watumishi wa Mungu. CCM watakaa chini ya mkono wa Mungu, Chadema mkono wa vyama vyote. Kwa hiyo chama chenye akili sasa hivi hapa anatakiwa aangalie kukaa kwenye imani ipi. Ndio muda huu, yani huu ndio muda, na ni Mungu ndio ameruhusu na hakuna mtu wa kuzuia. Hichi ndio kipindi. Alafu pia nilisema, nilitabiri, nilitoa unabii miezi 7 iliyopita kwamba kuna kuja siasa za kidini na zimekuja kweli. Hatubahatishi hapa, hatuongee uongo hapa. Nilisema kuna kuja siasa za kidini zinaanza sasa, kweli zimeanza. Kwa wenye akili wote, jambo la kwanza ni kwenda kujiattach kwenye dini za kimungu.
Sio za kishetani, za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni wakati ambao Mungu ameuruhusu uje. Yaani mkiuchezea au tukiuchezea, ndio maono yale ya tembo, utawala wa mabavu utakuja. Nani anaweza kutengeneza maadili kwenye taifa? Ni hizi dini, hawa Wakristo hawa Waislamu hawa ndio wenye kutengeneza maadili kwenye taifa. Hawa ndio wana uwezo wakamfanya mtu aache dhambi kwa hiari yake, aache uovu kwa hiari. Sio magereza, sio mahakama. Nani wenye uwezo huu? Ni sisi watu wa Mungu, sisi ambao ndio watu wa Mungu. Kwa hiyo hata nchi haiwezi, lakini watu wa Mungu au madhabahu za kimungu zilizopo katika nchi za kimungu ndio zina uwezo wa kutengeneza uadilifu ndani ya taifa. Juzi nimeangalia hapa siasa hizi za naangaliaga hata mimi pia ni mwanadamu naangalia pia, alafu najifunza pia vitu vingine huko. Ukiangalia kabisa kweli mfano chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanaongea point kabisa, ukweli wa Mungu, ukweli usiofichika, wanaongea vizuri. Sehemu ambayo tu wanaharibu, wanashambulia marefa. Na niliwaambia hii game ni ya kwenu, ila msishambulie marefa. Nawakumbusha, hii game ni ya kwenu Chadema, game ya kwenu hii, msishambulie marefa. Marefa maana yake ni vile ambavyo yale ambayo yanawasimamia, kama ni watu au ni vitu au mpango au maagano au patano, yale msiyashambulie, yani msiyaasi. Mmekaa wenyewe pale Ikulu na rais mkapatana hata vizuri kwamba tufanye siasa za kistaarabu. Matusi ya nini jamani? Matusi ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Kumwambia mtu kwamba ana akili za matope. Ya nini? Ya nini? Hakuna Mkristo, hakuna kanisa lolote, Katoliki, KKKT, TAG, Pentekoste, Huduma ya Kristo, yote ambayo yanasapoti mtu atukane. Hakuna. Au kumkashifu mwenzako, hakuna. Waislamu kule wote, hakuna ambaye anasapoti mtu amtukane mwenzie, hayupo, hakuna. Kuondoa utu wa mwenzako, kumzalisha, hakuna. Wewe jenga point za msingi, tusawishi. Na mpaka sasa hivi kiuhalisia kwa asilimia karibia 70 tayari mmeshika mioyo ya watu. Sasa mnapoanza kushambulia marefa wale, hii game mtapoteza. Niliwaambia hata urais mnaweza mkaupata hii kesho kutwa hapa. Yaani msiposhambulia marefa, hii game mnachukua ya kwenu, hii ya kwenu. Hii nchi mnachukua nyinyi msiposhambulia marefa. Mkiwashambulia tu marefa, rais anatokea wapi? Kwenye kijani. Rais anatokea kijani. Na Mungu amesema rais ajaye, sitaki kujua ni 2025 au na 30. Josephat Gwajima, hiyo iko wazi. Lakini Wakristo hawa tena kwa Waislamu wasipoomba, sababu nimeona yule baba amefungwa mahali na ibilisi anaweza hata akamuua akafa yule jamaa, yani kabla hajawa president akafa kabisa, akapotea akafa kabisa, either auawe au awekewe sumu, yani anaweza yule baba akaondolewa kulingana na yale maono kwamba yupo kifungoni, ana uwezekano wa kumuondoa upo. Nani wa kumsaidia? Waislamu kwa Wakristo ni kuomba. Tunaombaje? Tunaomba kupitia utu. Ndio pale utu. Sasa Mungu akimuinua yule baba, nakwambia hivi, ule utu utakuja, utakaa sawa sawa. Asipomuinua watu mkachelea, msiombe, alafu asipoinuka akawa kiongozi, tuko hapa, tuko hapa. Si tutaona mabavu haya, utaona mabavu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo message ya unabii ambao Mungu amenipa kwa ajili ya Waislamu dhehebu la Answari Sunna, tunasamehe kwa matamshi, mimi sijui vizuri, kama nakosea basi unirekebishe tu vizuri hapo kwenye comment hapo, uniandikie vizuri hapo, unisahihishe tu, na mimi niko tayari kusahihishwa kwa dhehebu lile, sio Waislamu wote, wale Answari Sunna wale ambao wanavaa suruali fupi wale.
Kwamba Mungu anataka apitishe makusudi yake kwenu. Mungu anataka awainue, lakini kuna maji katikati, na hayo maji yanasababishwa na watu mlioweka mbele. Kwa hiyo badilisheni ile system, pangueni uongozi, pangueni uongozi wa juu na chini. Mambo yale ya zamani ondoeni yote. Uongozi wa juu mmeshikilia mambo ya zamani, ondoeni mambo ambayo tayari mmeshayatumia, muda wake umeisha, ondoeni, wekeni mapya. Yaani mpate vision, mpate maono ya kuona mbele, mweke vitu vipya. Mungu anakwenda kuwainua, kuwafanya kuwa imara zaidi, kuwa strong, kuwa imara. Lakini hawa ambao wako mbele wanafanya hila, wanafanya fitna, wanagombanisha watu na jamii. Kwa Mungu ananiambia anataka kuwainua, lakini tengenezeni, ondoeni maji ndani. Mimi nimeonyesha mambo ya ndani kwenu, sio ya nje, ya ndani. Mimi siyajui, lakini ndio Mungu amenifunulia hapo. Nasema tena, Answar Sunna wote pokeeni hili, pokeeni hili, na Mungu atawainua, atawasaidia. Kabla hujaanza kubeza, kabla hujaanza kusema vibaya, pima, pima, pima. Usiongee tu labda kwa sababu mimi ni Mkristo basi utanichukia kwa sababu mimi ni Mkristo. Hapana, hapana. Ndio yale yale tunasema hivi, mimi na wewe we are the same species. Sisi ni kiumbe cha aina moja. Niwe mweusi, mimi nikiwa mweusi, mwingine akawa mweupe, mwingine akawa si wa blue, lakini still ni mtu. Yaani ule utu upo tu. Dini hizi zipo, zinakuja, zitaenda. Utu unakaa pale pale. Ukristo huu umekuja, Uislamu umekuja, umetukuta. We are the same species. Sisi ni kiumbe cha aina moja tu. Kuna wakina mama, kuna watoto, kuna vijana, wote ni watu, wote ni watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utofauti wa kuamini usifanye tukaanza kutukanana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pima kwanza, alafu ndio ukomenti. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya amani. Mungu awatangulie sana ndugu zangu, rafiki zangu.